Shalom. Siku nyingine tena leo, maombi ya mwezi wa 6 2024. Tunaomba kwa kufuata kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Leo tutaomba Roho Mtakatifu aseme na wewe katikati ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu ama miungu. Sifa moja ya mawasiliano ni mwitikio. Pale unapoongea na mtu kwenye simu, unasema alo na yeye anasema alo, anakupa confidence, uhakika ya kwamba huyu mtu yuko hewani na anasikia simu yangu. Tulifundishwa kwenye somo moja la communication skills ya kwamba unapoongea na mtu walao mpe ushirikiano kwa kusema mhm, eh, oh, ha. Unapoitikia unamtia moyo yule mtu kuendelea kuongea, anajua muko pamoja. Kadhalika unapokuwa kwenye maombi ni mawasiliano, unaongea na Mungu. Sasa ili uweze kufurahia hayo mawasiliano yako na Mungu, unatakiwa usikie respond, usikie mwitikio wa Mungu. Na baada ya kuomba tangu tulipo sehemu ya kwanza, leo sehemu hii ya nne inakuhitaji uwe sensitive, usikilize. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari ule wa 13 mpaka wa 17, na nitasoma mstari wa 13 mpaka 17, naweza nikaishia katikati. Biblia inasema hivi: wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Wakiwa wamekusanyika kuomba, huyu Yahazieli akajiliwa na Roho wa Bwana. Mstari wa 15 unasema hivi, akasema, sikieni Yuda wote. Nani anasema? Roho wa Bwana kupitia kinywa cha Yahazieli. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Mwanzo majeshi matatu yamevamia. Mbili, Yehoshafati anayakabili yale majeshi kwa kuitisha wito wa maombi ya kufunga. Tatu, Yehoshafati anamtukuza Mungu kwa kumkumbusha wema na mambo makuu aliyoyafanya. Nne, Yehoshafati anamsihi Mungu aangalie uwezo wao ni mdogo, kwa hiyo aingilie kati vita. Tano, Mungu anasema sasa, maandiko anasema ulituma neno lake kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Maandiko anasema Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Maandiko anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitarudi bure, litatimiza na kuyafanya mapenzi yangu yale nililoliagiza. Kwa hiyo baada ya watu kuomba, alichotuma Mungu cha kuwasaidia kwanza ni neno. Yahazieli akavaliwa na Roho wa Mungu akatamka neno, ambapo baada ya neno kutamkwa inatakiwa waachane na mambo mengine yote, walishike neno. Kwa hiyo katikati ya maombi, sikiliza kwa makini, mbingu zinasema nini juu ya unachoombea kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Ayubu mlango wa 33, Biblia inasema hivi, mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Kuna tofauti ya ndoto na maono ya usiku. Ndoto ni mtu anapolala fofofo anaota ndoto. Maono ya usiku ni mtu anapokuwa amelala, hajalala, nusu, kama vile yuko macho, anasikia kila kitu kinachoendelea, lakini anapelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Anasema Usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi kitandani, Mungu anaongea. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mungu anazuiaje nafsi yako isiende shimoni? Mungu anazuiaje usiangamie kwa upanga? Kwa kusema na wewe. Kwa hiyo njia ya kuwa salama ni kupata neno la Mungu alilonalo juu yako. Mungu anasema nini juu ya mambo unayoombea? Wakati uko kwenye maombi ya kufunga, uwe makini sana. Kichaa akiongea na wewe, chukulia serious. Yapime maneno yake katika roho. Ukienda kanisani unasikiliza mahubiri, kuwa serious. Pima unachosikiliza katika roho. Umeingia kwenye simu yako, kwenye YouTube kuna kitu unaangalia. Jaribu kurelate kila kitu unachokutana nacho, jaribu kukihusianisha na maombi ambayo uko nayo, kwa sababu kwa njia yoyote Mungu atasema na wewe. Yehoshafati akaambiwa na Yahaziel ya kwamba msiogope. Neno la Mungu likija linaondoa hofu. Msiogope kwa ajili ya hayo, wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa kuwa vita si yenu. Mungu amempa uhakika. Kwa kuwa hii vita ni ya Mungu, basi usiogope. Relax, ndugu yangu na rafiki yangu. Mungu akupe neema ya kusikia kutoka kwake, maana maelekezo yatatoka sasa kwa Mungu. Unaiendeaje vita? Mstari wa 16 unasema, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yeruel. Mstari wa 17, hamhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Imefanana na lile ambalo Musa alisema, simameni tu, maana stand firm, kuweni imara mkauone wokovu wa Bwana atakaowapigania leo hii, ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Baada ya kuomba, Mungu anakuambia sasa ni saa gani, ni wakati gani sahihi wa kutoka, kama ni biashara kwenda kufanya biashara, wa kutoka kama ni kusema kwenda kusema. Ni wakati Mungu anakuelekeza sasa utokeje, uchukueje hatua, na hiyo hatua unaichukuaje? Ni maombi yetu katika hichi kipengele ni Mungu sema na mimi, Mungu sema na mimi, sema na mimi juu ya hii familia, sema na mimi juu ya haya masomo yangu, sema na mimi juu ya elimu ya watoto wangu, sema na mimi juu ya huduma niliyo nayo, sema na mimi e Bwana, nisiende kwa akili yangu. Hebu wewe usiwe na maneno, wewe sema tu hivyo, Mungu sema na mimi, nisemeshe kwa lugha ambayo nitakuelewa, nisemeshe ili nifuate maelekezo yako. Hebu omba, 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 mwambie Bwana nisemeshe, Bwana nisemeshe, Bwana nisemeshe, nifunulie kujua kile unachokisemesha na kukitendea kazi katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuflow katika hayo maombi, hautabaki ulivyokuwa. Amen.